Haleluya! Ni vizuri kukuwa tunatoa ushuhuda katika nyumba ya Mungu na pia kufurahiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Amen. Sasa nikubalishe niingie katika neno. Nashukuru Mungu kwa neno na mwongozo ambao mko nao, na ninashukuru kabla ya hayo, nashukuru mchungaji Reverend Shem na uongozi wa kanisa hili elders kwa sababu ya nafasi ya kuhudumu. Mchungaji Shem kama vile amesema, tumehudumu pamoja akiwa parokia ya Githunguri, na kama kuna kitu na kuna mtu wa maana parokia hii imepata ni huyu baba wetu. He is a father to so many people, na ni baba ambaye ananacha, he nurtures, anasaidia vipawa kugrow. Na zaidi ya yote, kama kuna watu wamebahatika, semeni yeye, ni ile mbogi iko pale juu. Hey, mbogi ni aje? Mbogi si mseme oye, mbogi ya youth. Kama kuna watu wamebahatika na watu ambao sasa wametokelezea ni wana youth, because our father is such a father that si mumeona ni baba boys, ananacha youth. Mahali ametoka Githunguri wali amewaacha, if I'm not wrong, wakiwa number one kwa zile walikuwa wanaenda hata kwa camps na hizi youth tuko Githunguri ndio ilikuwa inaongoza. So wanarika wa hapa, tafadhali just realize muko na baba, you can call him, go to him. He is such a loving father and we are so humbled for that. So allow me now to get into the word. Nashukuru Mungu kwa mwongozo ambao umekuwa ukiwaongoza kutoka kitabu cha Isaiah chapter 43 and verse ambapo Biblia inasema, tazama ninatenda jambo atetarora nindireka ki odo, see I am doing a new. Elder wa Kisii mnasemanga aje kuangalia igireria igireria nindireka odo mwe ni gani ingine hiyo ya kwenu yote. Na wakati nilikuwa ninajitayarisha na kuomba Mungu ili anitume na neno la mahali hapa, na nikashukuru sana kwa huu mwongozo, kwa sababu Mungu anaponena kuhusu jambo jipya ananena kuhusu kuturejesha. It is simply about restoring us, kwa sababu ananena, anasema musahau na yale mambo ambayo yamefanya nini, yamepita, na ni kumaanisha ananena kuhusu urejesho, restoration, kwa sababu ni katika tu urejesho ambapo mambo ya kale husahaulika, tunaundwa upya na tunaundiwa mambo yetu upya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mumefanya exposition ya hii theme na ninajua mumekuwa mkiichambua na mnaelewa na kujua ya kwamba wakati Mungu alipeana huu ujumbe, alituma mtumishi wake Isaiah kwa watu wake, wakati hawa watu wake walikuwa katika utumwa in Babylon. Aliwatumia ujumbe wakiwa mateka. Na you can imagine Mungu akisema ninatenda jambo jipya kwa watu ambao wako mateka, kwa watu ambao wamefungwa, kwa watu ambao hawana tumaini, kwa watu ambao hawana mahali wanaweza kuita mahali pao. Praise the name of the Lord. Na katika ile hali bado Mungu akatumana na akasema, tazama ninatenda jambo jipya. Kuna kitu ambacho ningependa tuangalie kwa umakini ama kwa hiyo kumakinika sana, na ni jambo neno la kwanza katika ule mstari ambalo linasema tazama, si rora nindireka undo mwero. Why did God, kwa nini Mungu alianzia kwa kuambia hawa watu tazama? Praise the name of the Lord. Ni kwa nini Mungu kwanza aliwaambia tazama? Na si tu angetumana aseme enda uambie hawa watu ninafanya jambo. Angetumana tu kama alikuwa anatumania wana youth, angetumana tu kama Buda na aseme oya cheki, enda usho wao asee, kuna kitu naenda kufanya, wasinisumbue sana. Unajua ama youth pastor, so Sana. Mtu wangu cheki, siku hizi tunasemanga oya buda, cheki, enda usho hao wasee, kuna kitu nadai kufanya. Mtu wangu, kuna kitu nadai. Sifanyie jirani hivi, Mungu anadai kudu kitu. You must know that today you are dealing with an evangelist and a youth pastor. So, kwa nini Mungu akatumana kwanza akasema tazama rorai? It is because ni kwa sababu Mungu kwanza alikuwa anataka hao watu apate attention ya hao watu. Ngai nĩendaga meciria ma andũ acio mambe mamũcũthĩrĩrie. Nĩendaga andũ acio mafocus. God wanted those people to focus. Alikuwa anataka attention yao. Kwa nini? Kwa sababu labda wale watu walikuwa ni watu ambao walikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yangewazuia kujua kuna jambo jipya ambalo Mungu alikuwa anafanya. And so God wanted their attention. Si mnakumbuka tukiwa shule tulikuwa tunaambiwa attend. Hata brigade wanasemanga hivyo hata siku ya leo. Kuitana, to tell people to be attentive ama attention ni kwanza kuondoa distractions. Ni kuondoa mambo ambayo yanaweza wazuilia waone kile ambacho kinafanyika. Na siku ya leo tunaponena kuhusu jambo jipya ambalo Mungu anatenda, number one, ni vizuri tujue ya kwamba Mungu kwanza anataka tukue watu focused. Kwa sababu tuko watu ambao walijiingiza kwa mihang'o tofauti ambayo inaweza kuzuia tujue hata Mungu akitenda jambo jipya. Praise the name of the Lord. Rĩu tutanathiĩ na mbere ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ, no mũhaka tweherie mĩhang'o, tuondoe shughuli ambazo zinaweza kutuzuia kujua Mungu akifanya jambo jipya. Na pia ni vizuri tuambiane ya kwamba Mungu anaponena kuhusu hili jambo jipya ambalo anataka kufanya, wakati mwingi jambo jipya linapotajwa ama urejesho unapotajwa, watu wanakaanga wakitarajia waone mambo ambayo ni tangible, mambo ambayo tunaweza kuguza kwa mikono yetu. Jambo jipya, kuna watu ambao wamekuwa wanalitazamia kwa biashara zao, wanatazamia kwa boma zao, kwa watoto wao. Lakini wakati nilipokuwa ninajiandaa, basi Mungu akanituma nije niwaelezee watu wa Njiru ya kwamba kabla Mungu atende jambo jipya in the outside, ataanzia na ndani. Era mũndũ ũcio ũngĩ no tũrarutio na thĩiniĩ, tũke tũtwarĩtwo kĩmurutio. Praise the name of the Lord. Tunaanziwa na ndani. Na hili jambo jipya ambalo Mungu ananena kuhusu, number one ni kitu inaitwa spiritual renewal. Somebody say spiritual renewal. Kuamshwa kwa kiroho, muamsho wa kiroho, ndio tuweze, kwa sababu hatuwezi kuliona lile jambo jipya Mungu analolitenda kama tumelala kiroho na kama tumefifia na kufa kiroho. And you can bear me witness, watu wa Njiru, angĩkorwo kwĩna andũ marabatara mambe mokĩrio kĩroho nĩ Akristiano. Hello? Angĩkorwo kwĩna andũ tũrabatarania tũkĩrio kĩroho nĩ ithuĩ twĩ gũkũ, na ili tuweze kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu hauwezi kukuja kuhubiria watu ambao walilala kitambo. Hauwezi kuletea watu mambo mapya ambao bado walilala na wakalala na zile nguo mzee. Are you hearing me? Ndũngĩkĩra andũ ũndũ mwerũ, andũ makomete na andũ makomire na uniform ya tene ĩrĩa ngũrũ. And so God is starting by renewing us spiritually. Watu ambao wako renewed spiritually ni watu ambao wametiwa kiu cha neno la Mungu na uwepo wa Mungu. Andũ mekũigua nĩ mekũnyotera na mahũthĩre wega wa Ngai. Watu ambao wameamushwa kiroho ndio waweze kuona lile jambo jipya ambalo Mungu anafanya. Ni watu ambao hawastahili kukumbushwa ya kwamba tuko na district na tuko na crusade. Ni andũ marahĩahĩa nĩgetha mathiĩ magaithio wega wa Ngai. And so God is starting with spiritual renewal. Somebody said, lift up your right hand like this and tell the Lord, renew me spiritually. Praise the name of the Lord.
Wa kiroho, kuna watu ambao shetani akitaka kudampu kitu yoyote analetaka katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Kuna mahali ambapo nilikuwa nimeenda kuhubiri juzi na nikasikia baadaye after kumaliza kuhubiri katika kanisa tukaambiwa kulikuwa na mama ambaye alikuwa amekufa hapo, na mchungaji akaniambia, akaniomba ya kwamba kwa sababu kuna mahali yeye alikuwa anakimbia niende nihubiri katika ile maombolezi after service, na nikaenda. Ilikuwa ni ya mama ambaye alikuwa ni mzee, lakini mama mmoja akasimama hapo akatoa ushuhuda vile watu wanapeana ushuhuda, akasema eti niĩ ona nĩndĩracokeria Ngai ngatho, mimi hata ninashukuru Mungu kwa sababu huyu shosho amepumzika. Nĩ mũraigua mũndũ aracokia ngatho tondũ mũndũ nĩ arathiangire. Akasema unajua huyu shosho alikuwa ameteseka sana kwa sababu shetani akizunguka huko kuote kwingine mchana, jioni alikuwa analala kwa huyu shosho. Huku ndio kulikuwa bodi. Akizunguka akisumbua watu mchana, jioni huku ndio alikuwa anakula na analala. Unajua, wacheni wapendwa, tuambiane ukweli. Kuna mahali shetani kwa maisha yetu na watu wengine ambao wako hapa, shetani anajifanya hana masikio na anafanya maisha yetu ndiyo makao. Na sisi kwa sababu yamefanya makao, tunajipata tumefifia na tumelala kiroho. Lakini watu wa Njiro, tunapo climax hii convention siku ya leo, tunataka tutangazie shetani, sisi na wewe hatuna uhusiano, because we are going to arise spiritually. The Lord is going to awaken us spiritually. Tunataka mwamuko wa kiroho ambapo hatutakuwa na uhusiano na chochote ambacho shetani anatamani kutuletea. Tupatie mtu high five, mwambie mimi naamushwa kiroho. Praise the name of the Lord. Lazima kwanza tuamushwe nini? Kiroho, ndio tuweze kuona jambo jipya. Na kuamushwa kiroho pia ni kuamushiwa vipawa vyetu ambavyo Mungu alitupatia. Gũkũ kanitha ũyũ wa Njirũ na parish ĩno ya Njirũ, Ngai agĩtũmba na akĩũmba parish ĩno, atũmbĩte na gĩtũmi kĩnene mũno tũmũgocage na tũmũtungatagĩre. Na hapa kuna watu ambao wako na vipawa ambavyo ni hatari sana. Vipawa vingine ni vya kuimba, vingine ni vya kuomba, vingine ni vya uongozi, lakini kwa sababu shetani alitulalisha kiroho, vipawa pia vikafifia. Nataka nitangaze siku ya leo, vipawa vyote ambavyo viko katika parokia ya Njiro ambavyo vilikuwa vimefichwa na kufinyiliwa na shetani, tunatangaza mwamko mpya siku ya leo ya kwamba vipawa vitainuka and we are going to serve the Lord in unison. Somebody give your neighbor high five, mwambie tunaamuka. Glory be to Jesus. Ndio tuweze kuona yale mambo mapya ambayo Mungu anatenda. We must first of all arise, arise, arise spiritually. Jambo la pili, area ya pili ambayo Mungu angependa tuinuke na tujue ili ambayo tuweze kuona jambo jipya ni mahali ambapo kunaitwa through healing and wholeness. Mtu aseme through healing, sema through healing and wholeness, katika uponyaji na kujaziliwa. Sikia nikwambie, hili jambo jipya haliwezi kuonekana na mtu ambaye ni mgonjwa. Ni kama vile tu kama mtu ni mgonjwa na katika kitanda ya hospitali na kuna mambo ambayo inatendeka na inafanyika kule nje, ule mtu ataweza kuona? Njarĩriai, mũndũ angĩkorwo nĩ mũrwaru na gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ rĩ, na kũrĩa nja nĩ kũrarĩa mũcere rĩ, mũndũ ũcio no ahote kuona ũndũ ũcio? Vile vile hili jambo jipya ambalo Mungu anakusudia kufanya haliwezi kuonekana na watu ambao ni wagonjwa. Na kuna watu ambao waligonjekea katika nyumba ya Mungu.
Hataki story, si hataki story. Ukiona hataki story ni mũrwaru mũndũ ũcio. Arwarire rĩ? Kwa sababu wagonjwa wako hapa. Unajua mnaniangalia kama ninanena kuhusu watu wengine wako mbali. Wagonjwa wako wapi? Wagonjwa wengine waligonjeshwa na wenzetu. Wagonjwa wengine ni sisi tuliwagonjesha. Mtu akakuja hapa akaimbisha nyimbo vizuri, akasifu vizuri, akifika pale nje akasikia mastori zinaendelea ati Ngai ma nĩũmuonire ma ũrĩa kũinaga ma ni mona ngũrigagwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩ ma wa kũinithia moko agĩte ma nĩwonire ona nĩangĩthũkirie keyboard. Mũndũ wa keyboard agĩrĩrie gũcaria key ma ekũinagĩra key kwagĩrĩra hakuhĩ microphone yatũke ma. Na ukafikiwa na hizo story na ukasema wakwenda na huko sitawahi rudi hiyo kanisa na sitawahi rudi praise and worship. Niko hapa ndio nikuambie Mwathani nigetha eke ũndũ mwerũ nĩ arenda andũ megwĩtĩkĩra mahone nigetha mahote kuona ũndũ ũrĩa gwĩka wa gũtũtwarithia na mbere. Ah, si upatie jirani high five, mwambie lazima tupone. Praise the name of the Lord. Hey, we are starting from internally. Ndio tukuje upande wa nje wa kuona lile jambo jipya ambalo Mungu anafanya. We have to start from inside. Na watu wengine waligonjeka ugonjwa ya hasira. Hasira na tuko kanisani. Ukikutana na yeye mkileta sadaka, umkanyange kidogo, ekukuohia harĩa nja. Akora wewe umenizoea, cheki. Kuna vile umenizoea mtu wangu. Na sifurahii. Nĩkĩ gĩtũmire ũnange ona no agwĩkĩre kobi kana agũkunye. Na Mwathani atigwo arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ĩnjũrĩria mũndũ ũcio ũngĩ rĩngĩ atĩrĩrĩ, warwarire rĩ? We warwarire rĩ? Ũrwarĩte mũrimũ ũrĩkũ? Because the Lord is speaking to us. Hatuwezi kuona lile jambo jipya tukiwa na magonjwa, magonjwa ya chuki, magonjwa ya kutosameheana, magonjwa ya hasira, na tuko katika nyumba ya Mungu, sisi ni mwili wa Kristo. God is calling us into his healing. Ni lazima tupone. Ambia jirani, lazima tupone. Nilikuwa nimesema it is healing and wholeness. Ni kuponywa na kujaziliwa. Kwa nini Mungu ananena kuhusu kujaziliwa? Ni kwa sababu ametutazama watu wa Njiro, akaona kuna watu ambao ni nusu. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũraga na ihenya ta mũtũngi wĩ nuthu. Mnajua hizo story? Wale watu ambao huteka maji, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũrĩa mũtwe ta mũtũngi wĩna maĩ mekĩ, tondũ mũtũngi ũcio ndũngĩgaragaria, mũtũngi ũcio ndũkuĩkaga na mũgongo, inaenda hata inaweza kukuangusha. Na nilikuwa ninasoma hili neno, najaribu kuambia Mungu, wewe tiga kundũma haha Mwathani. Ananiambia hapa ndio ninakutuma. Kuna watu ambao wako NJIRU PARISH ambao wako nusu, hatujui walichotwa lini. Tondũ rĩrĩa mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie watahirio rĩ, we rĩ? Watahirio rĩ ũgĩtigara nuthu? Hello? Praise the Lord. Kuna watu wengine walikwazwa gĩtingia gĩgĩitĩka. Kuna watu wengine ambao walikosa kupata zile baraka walikuwa wanaaminia Mungu, magĩtigwo me gĩtingia. Na rĩu nĩgetha tweherie health hazard nyũmba-inĩ ya Ngai, ndio tuondoe health hazard, kwa sababu tumesema mtungi ikiwa nusu ni kitu ambayo ni hatari. Ni lazima tukubali tujaziriwe.